Kidole. Yaani unawezaje kuishi na mwanaume ambaye atafuti pesa?
Na mimi nitakuja kupata na mimi ujue. Na mimi sitobaki kwa maskini kila siku na mimi najua. Mimi naumia ulichonifanyia.
2000 tu mimi ndo mpaka nikakumbusha na wewe jamani, 2000 tu. Yaani wanaume wa daa sijui mkoje yani.
Mbona uongee? Maana tumesimama kama tunapiga rangi, uko kimya. Vipi ndugu yangu?
Amna dada. Dada, kwanza asante sana.
Asante.
Asante kwa ile dawa ulionipa. Yaani sikutegemea kabisa kama ingefanya kazi kiasi kile.
Sijakuelewa hapo, sijakuelewa vizuri hapo.
Yaani mume wangu ninayemjua mimi kawa na mapenzi kede kede. Yaani nafikiri ndo kwanza tunatongozana leo.
Acha masiala we. Hasa. Kwa hiyo amebadilika kabisa.
Kwa kweli.
Yaani hata siamini yani.
Ali. Toka mamako kanileta nyumbani umehama kabisa na nyumbani.
Oh. Nahisi yale ni maamuzi yangu. Sio kwa sababu yako. Nimetoka nyumbani kwa maamuzi yangu peke yangu.
Pana, usiseme hivyo. Mamako mimi kanileta nyumbani, anatamani mimi na wewe tuishi wote, tufunge ndoa. Lakini nashangaa mimi toka nimefika pale nyumbani, umeamua kuhama, umeamua kuja kuishi na mwanamke mwingine.
Ah, naelewa unachokiongea na nagundua unaumia kiasi gani, ila tambua kuwa mimi tayari nina mke na siwezi kuwa na wake wawili.
Hapana Ali, lakini mamako mtambui. Mamako mimi ananipenda, anatamani mimi na wewe tuishi pamoja. Naomba urudi nyumbani, naomba urudi nyumbani tuishi pamoja. Hata mamako atakuwa na amani. Kumbuka na mimi ni mwanamke, na hisia pia na wewe. Ali, mimi nakupenda. Pale nyumbani tu mimi na mama haitoshi Ali.
Maumivu unayosikia wewe, najua unaumia kiasi gani, maana mimi pia nishawahi kuyapitia hayo. Ila tambua kuwa wanaume wapo wengi, afu mama asibaki anakudanganya tu. Unaweza ukampata mchumba mwingine, unaweza ukapata mwanaume na ukaolewa naye na ndoa yako ikawa nzuri, ukaishi vizuri. Kwa hebu naomba usijitese sana.
Siamini kabisa, yani kweli kweli amebadilika. Dawa ile kweli nzuri. Yaani mimi ni kama nilivyokuambia, mimi na waganga, sio huyo tu. Waganga ko chochote kitakachotokea wewe tu nipe taarifa. Mimi nafanya mafekechi. Zipo dawa kama hizo mbona kibao.
Hata mimi nashukuru sana. Maana sio kwa mapenzi yale yanayoonyeshwa sasa hivi. Abi wa mwanzo sio Abi wa sasa hivi. We utamwambia nini Abi kuhusu mimi? Akusikilize.
Aya, poa. Mimi mwenyewe nashukuru kama ndoa inaendelea vizuri. Ah, hili jambo la kushukuru. Mimi mwenyewe ninapenda. Ah, hatari.
Basi dada, nimeona sio vibaya nije nikushukuru kwa kunisaidia.
Ali, au unaona mimi sijitoshelezi kwako? Au mimi sitakuridhisha? Hmm? Nakupenda, nakuhitaji. Naomba urudi nyumbani tuishi wote. Mbona mama amebariki tu ndoa yetu? Mbona hutaki kuelewa?
Naelewa maumivu yako, ila mimi mwenyewe naumia kama unavyoumia wewe, na naumia kwa sababu najua maumivu ya mapenzi. Nasikitika kukwambia kwa I'm sorry. I'm sorry.
Usiseme hivyo. Mimi nakuhitaji. Nakupenda.
Nahisi umemaliza kuongea.
Hapana. Naomba.
Maana nasikia marudio kutoka kwako. Nikushauri kitu kimoja. Hebu jaribu kunisahau. Na hebu jaribu kuwa na maisha yako wewe. Mke wangu ananisubiri ndani. Sitaki aje anione na wewe, afu ndoa yangu ikawa kwenye hatari. Nakuomba uondoke. Na siwezi kutaka nikosee. Please, please.
Nilidhani upendo ni salama, kumbe wengine ujana tabasamu. Lakini mioyoni wamebeba majeraha ya wengine. Nilipokupenda sikujua nilikuwa naanguka.
Wewe mwanamke una nini? Hivi nikuulize, humu ndani anayelipa kodi ni mimi au ni wewe?
Ni wewe. Kwa hiyo kama unalipa kodi humu ndani, ndio uingie ndani na mwanamke mbele ya macho yangu?
Sasa hapo kuna shida gani? Huyu mwanamke na wewe mwanamke.
Huoni shida? Huoni kama mimi ni mwanamke wako niko hapa? Alafu unatoka na mwanamke huko unakuja ati unaingia naye ndani. Mimi nikiwepo leo sikubali. Kafanya uchafu wako huko.
Naomba unisikilize. Usinizuie kuingia humu ndani. Sawa. Acha nifuate maelekezo yako na niheshimu maamuzi yako. Nakumbuka uliniambia kuwa nikitaka hela ya guest ni heri nikuombe. Basi kwa sababu umenikataza nisiingie humu ndani kwangu, basi hacha nikafanye mambo yangu huku nje. Nilikuwa naomba hela ya guest.
Baby, unajua tumeganda hapa muda mrefu, afu mimi nina hamu sana tu. Kama anatupisha tuingie bana, maana kama vipi tuondoke kwanza. Hapa naona kashaanza kutia gundu. Inawezekana kwa guest tutaenjoy zaidi, afu unajua vile. Ina tu tutoke. Kama hataki kufungua mlango mwache.
Wifi, naomba nisaidie. Nina shida wifi yangu. Yaani mwanangu hataki kunisikiliza. Anali mwanamke anakaa nalo likubwa. Kwa hiyo mimi simtaki yule, nataka moyo yule nilomtaka mimi. Kwa hiyo wifi yangu mimi naona wewe ndo utanisaidia.
Yaani wewe ndo unamweza hali kabisa.
Hivi wewe mzima kichwa chako kina chaji kabisa? Au ndio hiyo minywele mnaosuka na wabadili ubongo vichwa vyenu vinacheza? Eh? Mbichwa mkubwa akili ndogo. Wewe umesahau ya nyuma leo. Leo hii mimi mzuri. Eh? Pili maboga mimi. Ule nitukana mimi. Wifi utakuwa wewe. Sekeletoni, mbavu mbili, chagaza zamani, maneno yote yalikutoka dada. Upo ukatunyang'anya mtoto mchana kwa upe. Umemnyang'anya mtoto kakaangu, umeenda kumpa mbwa mmoja sijui msukuma gani huko. Ulivyokuwa mshenzi, leo hii unakuja kwangu nikusaidie mwanao anaoa. Utajua mwenyewe. Wewe unaingilia mapenzi yanakuhusu. Huo si uchawi huo.
Wifi hayo alishaishaga jamani wifi. Mbona umalizi mambo?
Naomba nisaidie hili tatizo liishe wifi yangu, nakuomba. Eh?
Yaani hapo kama sasa kama unanisukuma unanilazimishisha. Yaani simalizi mambo kivipi? Yaani wewe umekosea hapo unasema umalizi mambo.
Mimi nakuja unisaidie, wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Yaani wewe ndo utanisaidia.
Wewe nisikilize, usinipigie kelele sawa? Nimerelax zangu na nimetulia hapa, nimechoka, sitaki kelele. Upo? Wewe unasema mimi nikusaidia, mimi ndo nilimzaa yule mtoto nilimnyonyesha.
Wewe mpaka nakuja hapa najua wewe ndo msaada wangu mkubwa. Maana wewe ndo wifi yangu, wewe yule ndo mwanao. Kwa hiyo akiangamia ina maana anaangamia mwanao. Na ndio maana nimekuja hapa. Unisaidie wifi yangu chonde chonde, haya yaliyopita yaache yapite.
Sina hela ya kukupa wewe. Na kwenda na mwanamke wako guest. We binti, wewe ni mwanamke kama mimi. Hebu imagine huyu ndo angekuwa mume wako wa ndoa. Anatoka huko na wanawake anakuja kuingia ndani na wewe ukiwepo, unajisikiaje? Vaa kiatu changu nilichovaa mimi ndo wewe. Unajisikiaje ndani ya nafsi yako? Mwanamke mwenzio analia, wewe unachekelea.
Labda ningelia. Binti, umeona ni mpenzi wangu, kaitaka nampa anavyotaka. Afu labda tu nikuambie, huyu mwenyewe anaelewa jinsi ninavyompa, ninampa mpaka nampa. Sawa, sio sikumnyima. Alafu kitu kingine ambacho hujui, usije ukawaza labda kujiremba sana, kupendeza sana, kufanyaje sana ndio unaenda kumdatisha huyu bwana. Kuna kavitu fulani labda anavikosa. Msichana afu anakuja hapa anakutana navyo naturally, yaani naturally. Kwa usije ukadhani labda ndo kashakuchoka mpenzi wangu. Bei, hebu tuondoke bana. Ah.
Kwa hiyo Abi! Abi! Abi!
Walituombea, wakatupiga makofi, wakasema mtapendana mpaka mwisho, lakini hakuna aliona kwamba machozi nayo yanaweza kuishi ndani ya ndoa. Ukirudi usiku, harufu ya manukato si yangu, mashati yako yanabeba hadithi ambazo macho yako yanashindwa.
Si mtoto wako ule umemnyonyesha ziwa lako, anakushindaje? Eh? Anakushindaje? Ah?
Kwa hiyo uko tayari mwanao angamie? Yaani wifi, naomba nisaidie. Hayo yaliyopita yaache yapite. Tugange yajayo. Naomba unisaidie kwa sababu Ali asikii wala haoni kwa yule mwanamke. Sijui kamfanyia madawa, sijui kafanyaje. Na kuomba wifi yangu chonde chonde, nipo chini ya miguu yako.
Basi nisikilize. Naona hilo jambo limekushika kwenye koo. Nakusaidia. Nyie si ndo mnataka mimi nipate matatizo? Mnanibebesha mizigo ya kwenu nyie inakuwa ya kwangu tena ninarushwa mijini. Nyie tena mmekaa mmetulia. Mimi nazidi kunyonywa damu, nyie tena gada mna enjoy tu na miili yenu. Nisikilize, nakusaidia. Liwe la mwanzo na la mwisho. Sitaki unitafute kwa shida nyingine yoyote. Upo bibi?
Nisaidie tu hilo kwanza. Matatizo ndio hayaishi wifi yangu. Najua tu tutaelewana. Nisaidie hili ambalo liko mbele yetu.
Aya. Ehe. Inakuwaje?
Yaani pale ninachotaka twende kwanza ukamuone huyu mwanamke mwenyewe cha kwanza. Maana usije ukaona naongea tu hivi ukaona labda namuonea mwanangu. Yaani ukamuone mwanamke mwenyewe, je, anaendana na huyo Ali? Kwa hiyo nataka tukifika pale wewe ndo utajua unamaliza vipi. Mimi nakuaminia jembe langu wewe.
Sasa nisikilize, acha sifa za unafiki. Nisikilize nikwambie. Ili ulolileta liwe la mwanzo na la mwisho. Haya, wapi?
Twende ni huku.
Tumuwai tena sija akaondoka, maana yule hata atulii chini ninavyokuambia. Tuondoke wifi yangu.
Haina shaka.
Nakupendaga wifi yangu wewe.
Kwenda huko.
Hakikisha mtu yote asiingie humu ndani.
Naomba utolee huyo mtu ndani.
Kaka, humu ndani hamna mtu.
Hamna mtu wakati mmekimbizana naye sasa hivi kaingia ndani.
Kaka, mimi ndo nimetoka, nataka niondoke. Hakuna mtu alioingia ndani.
Naomba utolee mtu huyo ndani. Au unataka tena wewe?
Samahani kakaangu. Mimi sijui hata kuna shida gani. Nakuomba ushushe tempa yako kidogo.
Huyo mume wako, sijui bwana wako. Yesu anajifanya bingwa wa kutembea na wake za watu. Anajifanya sukari ya warembo yeye. Sasa mimi ni sukari ya warembo zaidi yake yeye.
Oa, vipi wakali? Talizika nangu goma bado lipo hapa. Kama mmuelewi njooni tena. Baridi hapo wenyewe, baridi. Baridi hapo wenyewe utawala. Baridi. Oa, vipi mkali? Sana? Pande zipi hapo? Oa, azama magetoni hapa namna gani vipi kuna mchumba ile kajipendekeza, njoo ujipigie wewe. Baridi hapo wenyewe, fanya chapo, hautanikuta hapo, utakuta tu mlango upo open. Njoo malize kama chizi. Baridi.
Nitakutana mtaani. Nitamgeuza bucha sasa hivi.
Naomba samehe kakaangu. Najua mume wangu amekukosea sana. Inaniuma hata mimi. Lakini wewe ni binadamu na yeye ni binadamu pia. Kuna leo na kesho. Sijajua mtakutana wapi, itakuwa ni nini, ila kwa leo
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa, ila unajua uchungu wa kugongewa wewe, unaujua? Nitakutana naye mtaani.
Kuna siri ambazo hazisemwi mchana. Kuna wanaocheka mbele za watu, lakini usiku hulia kimya. Nimechoka kuhesabu nyufa za dari, nikisubiri kesho ambayo haifiki. Sufuria imekaa jikoni kimya, hata moshi umeisahau nyumba yetu. Ninakutazama ukijiandaa kutoka, ukisema narudi si muda, lakini moyo wangu unajua njia unayoifuata si ya amani.
Naomi, baby.
Kila hatua yako ni kisu moyoni mwangu, ila midomo yangu imefungwa na njaa.